Haja sasa ya kujenga ukumbi mkubwa. Tumeshachora ramani tayari ya ukumbi mkubwa wa kisasa ambao utachukua kati ya watu 12,000 mpaka 20,000. Na ukumbi huu tunatarajia kwa neema ya Mungu tujenge eneo ambalo kule Chigongwe ambapo ipo chuo chetu kikuu kitakuwepo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu bariki nani ajuae, inawezekana conference ijayo 2026 itakuwa Chigongwe.
Sawa sawa.
Hata kama hakuna kuta watu watakaa.
Ndio.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunataka kuendelea kupanda makanisa, maana tumefikisha makanisa karibu 15,000, karibu 16 sasa. Makanisa haya 16,000, utaona kwamba ili kufikia lengo bado tunadaiwa makanisa karibu 24,000 ifikapo 2033. Kwa hiyo tuna kazi ya kusukuma hilo swala la kupanda makanisa. Kila kanisa lipande kanisa moja kila miaka 3 au zaidi. Tuna kazi ya kusukuma hili jambo la kuzaa wachungaji. Tuna lengo la kuzaa wachungaji 35,000 na pale umeona tumezaa kama 6,000 tu. Kwa hiyo bado tuna gap hapo karibu ya 24,000 kuzaa, karibu 30,000 kuzaa, 29 hivi elfu kuzaa wachungaji. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo tuna hiyo kazi pia ya kusukuma swala zima la kutotoa watumishi wa Mungu. Tuna kazi ya kuongeza washirika. Unaona? Tuna kazi ya kuongeza washirika. Bado tuna pengo kufikia milioni 9. Tunadaiwa karibu milioni 7. Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Na takwimu tulizotoa ni za watu wazima. Ukiongeza na watoto tuko mbali kidogo. Sasa tuna kazi kubwa bado kufikia milioni 9. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kulikuza kanisa kiroho, kulikuza kanisa kiidadi, kulikuza kanisa kimifumo na miundombinu kwa ujumla, lakini pia kuwekeza katika miradi ya jamii ambayo itaikomboa washirika wetu, lakini pia itawakomboa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa. Ndani ya takribani mwaka huu wa kwanza wa hii mpya, taifa la Tanzania linakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na katika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Nini wito wako kwa washirika wa TAG na wananchi kwa ujumla?
Kuhusu uchaguzi.
Ndio.
Sasa uchaguzi ni jambo la kikatiba,
Ndio.
lakini pia ni jambo la kidemokrasia.
Naam.
Na kila MTAG lazima sisi kama TAG tuwe raia wema. Sasa raia mwema hutimiza majukumu yake kwa taifa lake. Kwa tunao wajibu wa kutimiza majukumu yetu kama raia wema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatimizaje hayo majukumu? Kwanza, wote wenye sifa ya kugombea wakagombee. Wa TAG wote wenye sifa ya kugombea nafasi hizo za serikali za mitaa, iwe ya kitongoji, iwe ya kijiji, iwe ya mtaa, wakagombee. Wajiunge na vyama vya siasa ambavyo vina nafuu, vina afadhali, halafu wakagombee. Hilo jambo la kwanza, iwe udiwani, ubunge au urais, wakagombee. Lakini jambo la pili, wana wajibu wa kujiandikisha kupiga kura, na zoezi hili la kuboresha daftari limekwisha anza tayari. Kwa hiyo wa TAG wote wajitokeze ili watimize haki yao ya kikatiba na uraia mwema wa kupiga nini? Ya kupiga kura. Huwezi kupiga kura kama hujajiandikisha. Kwa hiyo wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na serikali za mitaa uchaguzi wake ni mwezi wa 10. Basi tujitokeze kwa wingi. Tujitokeze kwa wingi twende tukapige kura. Na mimi naamini kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyopenda imani mbalimbali za Tanzania, hata panga siku ya uchaguzi kuwa siku ya ambayo ni siku ya ibada, ili watu wawe huru kwenda kufanya nini? Kupiga kura. Atoe national holiday kwa ajili ya kwenda kupiga nini?
Kupiga
Kura. Ili kusudi watu wa madhehebu yote wasifungwe fungwe na ibada kwenda kupiga kura. Anaweza kwenda asubuhi aende, anaweza kwenda mchana aende, anaweza kwenda jioni aende kupiga kura.
Naam.
Hiyo itasababisha participation ya wa TAG wengi waende kupiga kura.
Ndio. Sawa sawa. Tuhitimishe na
Kwa hiyo hilo ndio jambo, wito wangu kwa TAG, wakapige kura.
ndio.
Lakini pia sisi kama kanisa tuna wajibu, kwa sababu sisi ni chumvi na chumvi kazi yake moja ni kulinda taifa. Kwa hiyo sisi kama TAG tuwe walinzi wa taifa letu.
Naam.
Tunalilinda taifa kwa njia ya maombi na tunalilinda taifa kwa kudumisha umoja, upendano na mshikamano, na tunalilinda taifa kwa kuto kushiriki vitu vyovyote ambavyo vinachafua amani na utulivu, umoja na upendano wa nini, wa nchi yetu. Kwa sababu unajua nyakati za uchaguzi ni nyakati nyeti. Kila nchi ina maadui wa ndani na ina maadui wa nje. Kwa hiyo siku hizi za uchaguzi ni kama ndio mbolea ya kwao kumea na kustawi. Sasa ni lazima sisi kama washirika wa TAG na Watanzania kwa ujumla tukatae mbinu zote za maadui wa ndani za kutuchonganisha na kutugawa na kuleta chokochoko, na tuzikatae mbinu zote za maadui wa nje, tudumishe umoja, upendano na mshikamano.
Naam.
Lakini pia tunao wajibu kushauri serikali ili uchaguzi uwe huru, uwe wa haki na uchaguzi pia uwe wazi, uwe wazi. Maana haki huinua nini jamani? Huinua taifa, na ndio msingi wa amani ya kweli katika taifa. Ndio.
Sawa. Tuhitimishe na hili, wito wako mahususi kwa washirika wa kanisa zuri la TAG katika safari hii ya miaka 4 ambayo inaanza leo, kwa maana ya uongozi mpya na kipindi kipya, kwako kama askofu.
Wito wangu mimi kwanza nataka ni washukuru sana wa TAG wote nchi nzima, niyashukuru majimbo yote, nishukuru section zote, nashukuru idara zote na kila mshirika mmoja mmoja nchi nzima
Naam.
kwa kumwomba Mungu na kumwita Mungu ili Mungu atupe viongozi wa moyo wake. Kwa hiyo matokeo ya uchaguzi wa leo mimi naamini ni matokeo ya ushirika wa kila MTAG nchi nzima. Lakini pia niwashukuru CPCT ambao wametuombea sana, Council of Pentecostal Churches. Lakini pia nishukuru Watanzania wote wenye mapenzi mema ambao walijua huko TAG kuna uchaguzi
Naam.
kwa kutuombea na kututakia mema. Matokeo ya leo ni matokeo ya maombi ya watu wengi sana. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa maombi yenu, Bwana amejibu. Kwa sababu Bwana anajibu maombi. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana halmashauri kuu ya TAG na wajumbe wa baraza kuu la TAG. Unajua kwenye mpira unaweza ukawa na mchezaji ametoka huko nyuma, amepiga chenga, amepiga chenga, amepiga chenga, amempasia mfunga goli na goli liko wazi, lakini namba 9 anapiga nje.
Naam.
Lakini sasa hawa wajumbe wa baraza na halmashauri kuu kwa ujumla, wao ndio namba 9 ambao walitakiwa sasa waingize mpira wapi?
Ndio.
Golini. Na kwa kweli mimi nawapongeza hawa wajumbe wa baraza kuu, ni wachezaji wazuri sana, maana kweli wamefunga magoli leo kwa kupiga kura kwa uhuru, unaona, kwa kusubiri matokeo kwa uvumilivu.
Naam.
Ni uchaguzi wa ajabu sana. Shwari, amani, utulivu, yani ya mtu mzima, ya mtu aliyekomaa, ya mtu anayejitambua. Baraza lina kazi kubwa tatu. Kwanza, baraza kuu la kanisa la TAG lina kazi ya kuhakikisha kwamba wanatunza kiroho cha kanisa wakati wa uchaguzi, the spiritual atmosphere wakati wa uchaguzi.
Amen.
Unajua uchaguzi una mambo mengine ambayo usipotunza kiroho yanaweza karibu kanisa.
Sawa.
Kwa hiyo hawa wajumbe wa baraza, hawa watendaji wote wa kanisa nchi nzima wametunza spiritual atmosphere, yaani mazingira ya kiroho ya kanisa. Na wewe hata ungekuwa hapa, si umeona pale hamna longolongo wala hakuna nini, Roho ametawala. Yani you sense the presence of the Holy Spirit in the process. Unaona utaratibu, unaona uzuri wa Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, kazi kubwa ya wajumbe wa baraza ni kudumisha umoja, upendano na mshikamano wa kanisa before, during and after, yaani kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya nini, ya uchaguzi. Umeona wewe, tumekaa hapa wiki yote hii, tumekuwa wamoja, tumeingia kwenye uchaguzi tukiwa na umoja na tumetoka tukiwa na nini? Na umoja. Maadui wa ndani wameshindwa na maadui wa nje wamefanya nini? Wameshindwa, wameshindwa. TAG watu ina watu wazima wanaojitambua, wanaojijua, hawezi kuyumbishwa na vimeseji vya ovyo ovyo vya huko nje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wamelinda umoja, upendano na mshikamano. Baraza Kuu limefanya hivyo, na mahali hapo Mungu anaamuru nini? Baraka, naam, hata uzima wa nini? Wa milele. Lakini jambo la tatu, kazi kubwa ya baraza katika kipindi cha uchaguzi ni kuhakikisha kwamba kanuni, sheria na taratibu za uchaguzi zinafuatwa. Maana sisi tuna katiba yetu ambayo imesajiliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani, na katiba ni maamuzi ya jumuiya jinsi watakavyojiongoza na kujitawala. Sasa sisi kwa hiyo baraza lazima ihakikishe kwamba misingi ya katiba inafuatwa hatua kwa hatua katika uchaguzi na kanuni za katiba na sheria zilivyo katika katiba zinasimamiwa, na unaweza ukaona katika uchaguzi wa leo katiba imesimamiwa ifuatavyo, kila kipengele kimesimamiwa ipasavyo. Tulikuwa na mwakilishi wa CPCT anasema hajawahi kuona uchaguzi kama huu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Kwa hiyo mimi nalipongeza sana baraza la kwangu. Moja la kwanza ni kuwapongeza sana baraza kwa ukomavu ambao wameuonyesha katika baraza hili. Wito wangu kwa wa TAG nimeutoa, nataka nitoe tena. Wa TAG wenzangu, popote mlipo duniani, ili Mungu aendelee kutembea na sisi na kufanya na sisi, tunahitaji mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni maono makubwa. Maono makubwa. Mungu ni mkubwa, lazima tuwe na maono makubwa, mipango mikubwa, mawazo makubwa, matendo makubwa. Unajua kuna hatua za aina ngapi? Tatu. Kuna baby steps, hatua za kitoto, alafu tuna hatua za kijana, alafu tuna hatua za mtu mzima. Sasa TAG miaka 85, hii ni kanisa la watu wazima. This is not a baby step church, neither a teenager step church. Hii ni kanisa la giant leap, yani mahatua yale makubwa makubwa ya tembo. Kwa hiyo mimi natoa wito kila kanisa la mahali pamoja, sehemu na jimbo, hebu tuwe na maono makubwa, tuwaze makubwa, tupange makubwa, tutende makubwa, Na penye nia pana njia, Na Mungu atakupa sawasawa na nini unavyofikiri moyoni. Ukifikiri madogo utapata madogo, ukifikiri makubwa utapata makubwa. Lakini jambo la pili, watie wenzangu, nawatia moyo sana, wito wangu ni huu: tudumishe umoja, upendano na mshikamano wa hali ya juu, kwa sababu ndugu zangu, mahali penye umoja, Biblia inasema ndipo Mungu anaamuru nini? Baraka. Ndipo Mungu anaamuru baraka. Kwa hiyo natoa wito kwa TAG nchi nzima, tudumishe umoja, tukatae mbinu zote za kutugawa kutoka kwa Ibilisi, watu wa ndani au watu wa nje. Yaani akija mtu na Fundisho la kutugawa au ujumbe wa kutugawa au matendo ya kutugawa, mimi nakwambia hata angetumia lugha ya namna gani, huyo ni shetani ametoka kuzimu, mkatae. Maana kazi ya shetani ni kugawa, kazi ya Mungu ni kuleta nini? Pamoja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tudumishe umoja, upendano na mshikamano, na Mungu atazidi kuamuru baraka kwa kanisa kutoka utukufu hadi utukufu, imani hadi imani, na neema hadi neema. Maana ufalme wa Mungu unafanana na mbegu ya nini? Ya haradali. Unapandwa kama mti kadogo, lakini unakuwa linakuwa mti mkubwa kabisa, na ndivyo kanisa litakavyokuwa. Lakini jambo la tatu ni kulipa gharama. Kuwa tayari kulipa nini?
Gharama.
Gharama. Ndio kulipa nini? Gharama. Kwa sababu unaweza kuwa na umoja na unaweza kuwa na upendano, unaweza kuwa na maono makubwa, lakini kama huko tayari kulipa gharama, huwezi kufika unakotaka. Lazima tukubali kulipa gharama. Maono haya tulio nayo yanagharimu, yanagharimu nguvu za mwili, yanagharimu nguvu za akili, yanagharimu pesa, yanagharimu maisha yetu yote. Ukiona taa inawaka, unajua kuna mafuta yanafanya nini? Kama mafuta hayaungui wala hayateketei, taa haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuwaka. Na wenzetu walitusaidia kusema no sweat, no sweat, no sweet. Kama hakuna kuvuja jasho, hakuna tamu. Sasa kama tunataka tamu, lazima tukubali kuvuja jasho. Na wengine wenzetu walisema no pain no gain. Kama huwezi kukubali kuvuja jasho, kuumia, utarajie kupata na kuchukua, kupiga hatua. Kwa hiyo tukubali maumivu kidogo ya muda mfupi, lakini kuna raha kubwa sana ya milele. Kwa hiyo na Biblia imesema mtu akinitumikia Baba atafanya nini? Baba atamheshimu. Kwa hiyo tunapojitoa sio bure, Mungu anatuheshimu. Tunapojidhabihu sio bure, Mungu anatuheshimu. Tunapolipa gharama sio bure, Mungu anafanya nini? Anatuheshimu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu. Kila mshirika wa TAG, hebu tujitoe. Ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu ndio watakao. Kwa Mungu atupe moyo wa ushujaa na moyo wa uhodari. Joshua aliambiwa uwe na moyo wa ushujaa na uwe na moyo wa nini? Wa uhodari. Ndipo tutatamalaki na kumiliki Kanaani. Na TAG tuna Kanaani, ndio maono tulio nayo. Na tunataka kumiliki na kutamalaki, lakini inahitaji uhodari, inahitaji ushujaa, inahitaji kulipa gharama. A sense of determination. Kwa hiyo hayo ndiyo wito wangu mkubwa kwa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God.
Asante sana. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi na tukutakie kila la heri.
Mimi nashukuru vyombo vyote vya TAG nchi nzima kwa jinsi ambavyo mnafanya kazi usiku na mchana kuhabarisha wa TAG na Watanzania kwa ujumla. Vyombo vya habari kwa kanisa letu ni vya muhimu sana, kwa sababu ni nyenzo muhimu sana katika kulijenga kanisa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana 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 kwa uwepo wenu katika hili baraza na katika siku hii maalum ya uchaguzi. Nashukuru NYTV, nimewaona mko nasi kila wakati. Kabla hata vyombo vya habari vya TAG havikuwepo, ninyi mlikuwepo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Pastor. Tunashukuru pia hii CETV kwa kuwa pamoja na sisi na vyombo vyote vya habari vya TAG nchi nzima. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Asante. Na sisi tunakupa hongera sana kwa niaba ya vyombo vyote vya habari vya TAG. Mungu akubariki sana kwa ushirikiano wako wote unaotupatia kila wakati.
Amen. Nashukuru na Mungu awabariki sana. Amen.
Asante.
How long has it been? 45 minutes.
Tulikuwa moja kwa moja hapa, walikuwa wanatusikiliza direct, tulikuwa live
Kwa live. Ha?
Kwa hiyo hawajachoka na wanaendelea kutoa tu pongezi.
Mungu wangu. Asanteni sana jamani. Haya, asante sana.
Asante.